Siku moja mimi niliota ndoto. Amen. Siku moja mimi niliota, sikiliza vizuri. Niliota ndoto nikaona mto. Mto mkubwa sana mpana. Alafu mto ule unamwagika unakuja mafuriko nikaona ya mto. Sasa nilipoangalia mto nikasema aisee, mafuriko yale yakienda kupita kwa mtu nyumba kwa heri. Lakini nilipoangalia ni mto wa fedha. Yaani mto lakini maji ni hela. Dola, paundi za Japani, won za Korea, yani pesa zinatiririka kama mto. Ila sasa zinakuja kuingia kwenye nyumba yangu. Nikajua kwamba ule mto unapita, si unaingia kwenye nyumba, nikataka nikakague nyuma, labda nyumba ina korongo chini napita. Kukagua nyuma, mto hauendelei. Nikasema sasa huu mto mbana bado unakuja? Nikafungua ndani ya nyumba, kuingia kwenye nyumba, naona zile dola zinaingia, zinajipaki zenyewe kwenye nyumba. Naota zinapaki zenyewe. Alafu kwenye ndoto nasema hivi, nitakuwa kwenye ndoto nasema nitakuwa naota, wacha niamke. Najitikisa hivi ili niwe sioti. Najitikisa lakini nasema sioti bwana, sioti bwana. Najitikisa hivi. Nasema hii jambo gani, nitakuwa sioti kweli? Amna bwana. Naamka, natembea tembea hivi ili nionyeshe sioti. Nasema sioti. Kumbe ndio naota. Kumbe ndio ninaota. Sasa zilipomaliza kupangwa mle, mimi nikasema bwana, sasa majambazi watakuja hapa, tuzipeleke benki. Kwenye ndoto nikaleta lori fuso moja kubwa sana ya kuzipeleka benki. Kuzisomba kuanzia usiku kucha zinajaa. Nalota tu. Lakini wakati nasomba naingiza nasema hivi, nakaa kwenye lori, nitakuwa naota bwana. Kwenye ndoto nasema hakuna, wacha nichukue moja niende kwenye bureau de change. Naenda kwenye bureau de change nabadilisha. Nakubali, narudi, kumbe naota bado. Nikasema basi nakwenda nikadeposit. Nikaenda Barclays Bank. Na nilipokwenda kudeposit ni benki ambayo nina account kweli. Lakini kwenye ndoto nikaenda asubuhi saa 2. Lile fuso langu la dola likapaki pale kwenye mlango. Nikaanza kuingiza ndani, zikajaa pale pote. Nikaanza kudeposit kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Sasa kumbuka naota, gari la polisi ikapita. Likaulizwa mbona benki iko wazi mpaka saa 2? Benki manager akasema kuna mteja amekuja ana deposit hela kama kawaida yetu. Muda wa benki kufungwa ukifika, kama mteja yuko ndani huwa tunamhudumia kwanza. Polisi wakauliza mteja huwa anakaa sehemu gani, anakaa wapi? Benki manager akasema hatuwezi kutoa siri za mteja. Wakasisitiza tunataka tujue, mtu atakuwa muhimu sana huyo. Na deposit naweka tu. Benki imejaa naweka tu. Naweka tu. Halafu naenda kuweka, naenda kuweka. Nikamwambia yule bank manager, bwana nataka niende nyumbani alafu tutakuja tuendelee kesho. Akasema sawa. Ndio nikaamka kitandani sasa. La. Nikasema nilipoamka kujinyosha hivi hakuna hela, hata hela ya dagaa. Nikasema hivi, si malaika wana utani mkali sana. Kwa hiyo nilipoamka, kwa sababu najua mambo ya ndoto, nakaa katika jina la Yesu. Ule mto niliouona, anza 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 anza. Mto njoo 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 njoo, kuja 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 kuja. Unaelewa eh? Sasa ikatokea mwaka mmoja nikakaribishwa kule Marekani, California, kwenda kuhubiri. Tukaenda na Leonardo Mtashubirwa na wengine na wengine kuhubiri kule. Nikakaribishwa kuhubiri kwenye television moja ya Marekani. Nahubiri na unajua sisi tunawasha moto, nafundisha, yani watu Mungu anafungua. Na kuja kumaliza watu wanakimbia mbele, mfukoni humu wameweka hela, siwezi kuzibeba. Dola 3,000, dola 10,000, dola 4,000, dola 5,000. Nilikuwa na hela mpaka nilipokuwa nakwenda airport kuja kwenye ndege, wakasema huruhusiwi kuingia kwenye ndege na hela hizi.
Lazima udeclare nina hela nyingi. Wale wachungaji tuliokwenda nao wanne tunagawana. Huwa anabeba rundo hili na huyu rundo hili, tunakwenda wote tunaambiwa kila mtu apunguze marundo robo. Huku Dar es Salaam nina kiakaunti tu kina shilingi 200,000. Wananiambia tuma kwenye account. Huwezi kuingia na keshi nyingi hivi. Kipindi kile kulikuwa hakuna mambo ya ugaidi na money laundering. Lakini nimepewa na watu. Kila mahali nikipita watu wanatoa tu. Nikasema sasa itakuwaje? Wale wachungaji walikuwa wamama watu wazima miaka 60 hivi. Nikamwambia nyinyi vaeni suruali, nikawanunulia suruali. Kila mtu ajaze, anajaza mtu na kwenye begi. Begi likiingia kwenye scan hivi inalia. Chekiwa hela. Mbona hela nyingi sana hizi, mnatoka wapi? Wale watu wa kule Marekani wapo, tumempa sisi. Verify address, wana verify address na kila kitu, wanasema basi hizi ni nyingi sana, hairuhusiwi kuingia kwenye ndege na cash kiasi hiki, mnatakiwa kuwaya kwenye account. Kwa hiyo sasa ina maana tumekosa pa kuweka sasa. Tukaahirisha ndege kwa sababu hatuna mtu wa kumwachia hela. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja ni mchungaji, akaniambia, Bishop, don't worry. Don't worry. Ziachie hizi hela mimi nitazituma. Hajatuma mpaka leo. Na alikuwa rafiki yangu kabisa. Na kwa taarifa yako ni mzungu. Tukabeba zile za kubeba, zile zingine hazijaja mpaka leo. Na mimi nilijisahau tungefungua account kule Marekani tukaanza miaka mingi iliyopita. Hazijaja mpaka leo. Tulizokuja nazo tukafanyia kazi ya Bwana. Nikwambie jambo, ndoto ni bayana. Mungu kuanzia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, Mungu akupe ndoto ya utajiri na mali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.